Nchi ya Libya, lakini na Watanzania wenzetu. Katika kipindi cha siku za nyuma, Mtanzania mwenzetu Mzee Hilal alikuja kuomba ajili ya uwekezaji wa kiwanda cha sementi, na halmashauri ya wilaya ya Kongwa waliweza kumpatia eneo, lakini pia ameweza kupatiwa maeneo ya kuchimba madini kwa ajili ya utengenezaji wa sementi. Kwa leo tunapokea ugeni kutoka Libya ambao ni kampuni inayotaka kuingia maafikiano ya kufanya mradi wa uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha cement ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha takriban mifuko tani 3,000 za cement kwa siku, na makadirio ya uwekezaji ya awali ni dola milioni 200. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila kupoteza nafasi, tutoe fursa hii kwa wawekezaji wetu wajitambulishe, halafu tuendelee na hafla, maelezo mafupi kutoka kwako na hafla ya wao kuingia maafikiano yao ya awali leo. So our dear guest, you are welcome. In front of you are leaders from our, we have the Dodoma region have 7 districts and 8 local government authorities. And what you see here, leaders from
Na mgeni amefurahi sana kukuta full government iko hapa, inamfanya hata kama anataka kupiga, kwa hiyo hawezi, itabidi awe na sisi. Sasa amefurahi, tumeona mpaka magego yake, sisi wote tumeona. Siwezi kusema atafanya hafanyi, tumwachie Mungu, lakini kwa wote tumeona kwamba nia anayo, uwezo anao. Tuombe Mungu atusaidie. Asante mheshimiwa.
Kimetokea wapi? Nikasema hapa watu wanashangaa hivi ni kitu gani hivi, kiko kwenye ratiba au ni nini? Lakini tunafahamu leo tuna kikao cha RCC kama kikao chetu cha msingi ambacho mlialikwa katika kikao hiki. Kikao cha RCC kina ajenda zake ambazo nyinyi mmeshaziona kwenye hicho kitabu kidogo ambacho mmepewa. Lakini kabla ya kikao hicho kuna matukio mawili tunaomba tushirikiane na nyie, hasa kwa sababu ya kukutana hivi kwa pamoja. Tukio mojawapo, tumepata hii baraka ya kupata watu wenye dhamira ya uwekezaji mkubwa kwenye mkoa wetu, kuwekeza katika kiwanda cha simenti ambacho kama mlivyokuwa mnasikia wanasema kitaproduce tani zaidi ya milioni 1 kwa mwaka kwa kuanza, na baadaye milioni 1,600,000 na kwingine. Lakini jambo hili mimi nimelikuta kwenye historia, lilianza muda mrefu, walikuja na wawekezaji wengine wakataka kufanya, lakini haikuwezekana. Lakini wenzetu wale baadaye wamekuja kupata wawekezaji ambao wanaonekana ni wa uhakika, ambao huenda wakiwa kwenye mkoa wetu na sisi tutapata baraka ya kuwa wazalishaji wa simenti na kusambaza kwenye mikoa mingine. Tanzania Investment Center staff there, he can tell you everything which incentives do we have for investors. But we have a good political will from our lovely President Dr. Samia Suluhu Hassan. She insists on investors, but she's the leader. She's leading us on how to handle investors. So when you come, you are assured. We have political will, we have security, we have everything which can encourage you to be in Tanzania, to be in Dodoma. You are most welcome. Sasa jamani, kwa utangulizi huo, naomba tuwape nafasi ya kuwa mashuhuda ya tukio hilo. Wao wakimaliza watatuacha.
Baba sasa. Sio shahidi. Shahidi.
Nimeshatoka ofisini. Alifika ofisini, walinzi walikuwepo pale, wakampa namba yangu, wakanipigia. Na mimi nilikuwa nyumbani, nikamwambia nisubiri nakuja. Nikatoka nyumbani nikaenda ofisini, nikamkuta kweli anasubiri akiwa na hili jambo kwamba nataka tufanye kazi na Kongwa. Nikamwambia umekuja na barua, akasema barua bado sijaja nayo. Nikampa kompyuta pale na printer, akaambia andika barua hapa hapa. Nikaisaini ile barua, ilikuwa jioni saa 11, nikawaita watu wa ardhi saa 11 ile ile. Ile barua tukaijibu, akaondoka na barua akiwa na matumaini kwamba atapata ardhi Kongwa. Na nilimpa muda mfupi sana kwamba baada ya muda fulani tutampa majibu mazuri kwamba ardhi imepatikana, na hapo sikuwa najua kwamba ni wapi nitapata ardhi, kwa sababu ardhi ilikuwa nataka ardhi ambayo ni free, yani hailipiwi chochote. Lakini kuna vijiji vyangu kuna baadhi ya vijiji vina ardhi zile za hifadhi. Nikaenda kwenye kijiji cha Sejeli, tukafanya mkutano na viongozi wale maarufu wa pale kijijini. Tulianza na uongozi kwa serikali ya kijiji, tukaalika na wazee maarufu, tukampata na mheshimiwa diwani, tukawaelewesha vizuri kabisa kwamba ardhi ni kwa ajili ya nini. Lakini wakatuelewa, wakasema sasa basi tuitishe mkutano wa hadhara na uje mwenyewe tuwaeleweshe wale wananchi. Tukazungumza nao, mkutano ukaitishwa siku ya pili yake, tukazungumza nao wananchi wakatuelewa, wakakubali kutoa ardhi ekari 100. Kwa ikawa ni jukumu letu sasa sisi kuandaa hati, kwa sababu kimsingi ni lazima ardhi ili mwekezaji apate ardhi ni lazima iwe hati ipatikane. Tunamshukuru Mungu kwamba tulihangaika tukaipata ile hati ndani ya muda mfupi na tukamkabidhi hati yenye ekari ukubwa wa ekari 100. Kwa leo ni siku muhimu sana kwetu sisi kwamba tumetoa ardhi kama halmashauri ekari 100 na mwekezaji yuko tayari sasa kuja kuwekeza kwenye kiwanda cha saruji. Tunaamini kwamba itastimulate uchumi wa wananchi wetu, lakini pia itakuwa ni sehemu pia ya chanzo cha mapato kama ulivyozungumza kwenye CSR. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahakikishia wawekezaji kwamba yale mawasiliano ambayo tulikuwa tunaendelea nayo basi tuendelee nayo, na sisi tutaendelea kuwapa support kubwa sana kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kufanikiwa. Lakini si hapo tu Sejeli, kule Panda Mbili tumeshapima ekari 500. Kwa kama mnataka tena eneo jingine la kuwekeza kitu kingine, Panda Mbili ni barabarani pia, just na barabara tuna ekari 500 kwa ajili ya uwekezaji. Na uzuri mtu wa EPZA yuko hapa, nadhani wa uwekezaji, hilo eneo lipo na tumeshatoa taarifa kwenye Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, kwa maana hilo eneo lipo ekari 500 kwa ajili ya kuwekeza. Tunawakaribisha sana, kama ni ninyi au kama kuna wengine. You're welcome. We have 500 acres so for investment. Mimi niwakaribishe sana, niwashukuru sana kwa kweli, niwashukuru sana. Tunawahakikishia usalama wenu, lakini pia na support ya huu uwekezaji kwamba sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na kutoa ushirikiano hali ya juu sana kuhakikisha kwamba ule uwekezaji unakwenda kufanikiwa. Nisizungumze sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulinipa nafasi ya kushukuru. Basi mimi kwa niaba ya Halmashauri ya Wilaya ya Kongwa nishukuru sana, niwakaribishe sana, tutaendelea kutoa ushirikiano. Welcome. Asante sana.
Thank you everybody for having us today. Thank you very much. We are happy and delighted to invest in the cement factory here, as I explained before. And we are happy and delighted to be an investor in the cement plant here. This will not and will not be our only investment. We are looking for more opportunities to invest in Tanzania and in Dodoma especially. We are looking to be here for the long run, not on the short run. We are happy to be here, especially in this beautiful country. Once when I came here, I felt something like the hospitality of the country, the niceness of the people. I mean, usually when I travel around, when I go out at night, I feel a bit scared. But here, never. Although we are in the middle of Africa, and I feel like I'm home. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Na msemo mmoja, bazengana wajibisa kaya wanamala.
خلينا نسلم على سلم على روح سلم على لازم عشان يصورون.
Jamani, asanteni sana, niwashukuruni. Kila
Our partners to invest in the cement factory. You're answering your questions, of course, it will assist the community in many ways. First, we'll be providing cement locally at local prices for the reinstruction of Dodoma and the construction of all new facilities. So we'll be a part of the big plan and the vision that the people of Dodoma have for the country. In addition, many of the labor force will be local labor force, which will provide employment to many of the youth here. There will be training programs. In addition, we will have a CSR program. We will assist education and health care systems here in Dodoma. So, and yeah, go ahead. To choose Dodoma is the situation of the country. It's in the center of Tanzania, which is in a prime location. That means we have a distribution channel all four ways through the country. In addition, the limestone and the raw materials are present here in high quality and in abundance, which will assist us to have a cheaper product for the local community in terms of transportation if it was in another location. So yeah, that's the main reason we chose Dodoma, especially the geographic location of the city.
Na kampuni zipi ambazo mmeingia nazo ubia?
Kampuni ya hapa Uvia ni Alotebe Black Bibi na kampuni ya Uchi Isma Company Libyan Petroleum.
Libyan Petroleum and Shafi Group.
Kwa sababu amefurahi na ni sehemu ambayo ni center kwanza ya kuuzia cement, namba moja. Namba mbili, material mingi iko pale Kongwa, inatosha zaidi ya miaka mingi. Kwa hiyo upande wa material ndio maana kimekuwa kimemvutia na amekwenda ametembelea, ameona. Kwa hiyo anashukuru sana na amefurahi sana na yuko tayari kuja kuweka vitu vingi zaidi ya hivi, lakini kama tulivyo tunaanza kimoja baada ya kingine. Wasukuma na msemo mmoja mpaka bona.
Na hatua za ujenzi mmeanza au bado? Na kama mmeanza
Amesema ndani ya miezi mitatu watakuwa tayari wamekushaanza. Ardhi tayari, kila kitu tayari, leseni tayari. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo serikali tutasaidiana nayo kuvikamilisha,